Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al azim. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, sayyiduna wasayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, nina tangazo na i'lan. Ilani ya leo ni fupi sana juu ya wale watu ambao wako fi watani thani, wako miji ya mbali, ambao wanafanyiwa arruqya ash-shar'iyya online na wakapata kupoa. Hawa naomba niwaeleze utaratibu wao. Utaratibu wa mwanzo, ukiwa Malaysia, ukiwa China, ukiwa India, ukiwa Egypt, ukiwa Saudia, yani Saudi Arabia, ukiwa USA, ukiwa Canada, ukiwa Tokyo Japani na nchi nyingine zote duniani, popote ulipo mida mtu iwe ni duniani, basi utaratibu wako kwa yule ambaye hakuwafikiwa kuweza kupanda ndege kwa sababu mbalimbali, minadhuafa, kutokamana na madhaifu mengi, pengine uzee, lakini mbali ya hivyo pia pengine makazi kwa taiti, lakini mtu hajisikii vizuri, au hasadi zimekumaliza we mpaka sasa umeishiwa jinsi ya kukusaidia. Ndugu yangu mpenzi, ni kama ifuatavyo, nisikilize sana. Unaposhtakia una majini, unaposhtakia una mikosi, ni lazima mimi nipate uhakika kweli una majini. Uhakika wangu nitakutumia karatasi hii. Karatasi utapigiwa picha kwa karibu, nipo mbali hapa, unaweza usiione. Karatasi yangu ni 1 and 2. Hii karatasi inaashiria matatizo ya kijini. Hii karatasi utaisoma, imeandikwa yafuatavyo: dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hii namba 1, unaweza ukawa ni kichwa lakini sikio halimo. Sasa unachofanya wewe, haya yaliyoorodheshwa ndani ya namba 1 usiandike kwa maandishi. Ukiniandikia tu ile namba 1, mimi najua moja kati ya haya analo. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Tano, kizunguzungu, kuota unalishwa nyama au chakula. Sita, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Nane, kutembea vitu mwilini, kichwani, mgongoni, tumboni na kuendelea. Tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo na hasira sana. 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito.
11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu na kushindwa kudhibiti hasira. 12, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila ya sababu za msingi. 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, unaamka umechafuka. 19, kuvurugikiwa mipango yote ya kuoa ama kuolewa tena mara kwa mara. 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu. 21, kujihisi unaingiliwa tena hujalala, uko macho, sio ndotoni. 22, kutopenda ibada na kupenda maasi na pombe na zinaa. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita na kujihisi ukilala unakufa. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an, kusikiza khutba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya ahli yake mumewe. 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au radio. 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo, ndoto za nyoka nyoka. 32, kulia ama kusema ama kucheka na hata kupiga kelele usingizini, jinamizi. 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli hali huna uchamungu wa hivyo. 35, kuota watu watishao, kuzungumzishwa na ndugu waliokufa, mizimu. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, mizimu. 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, kutamani sana seksi live katika hali ya namna kama hiyo. 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw au simu au kitu cha thamani. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Hizi karatasi nikikutumia, ukiniorodheshea dalili 1, 2, 3, 5, wewe ni mwathirika wa majini, ndo maana mambo yako hayaendi, au ndo maana unaumwa maradhi hayaonekani hospitalini, au ndo maana ndoa yako ina misukosuko mikubwa, utakuwa umefikwa na majini. Lakini kama una misukosuko kama hiyo hiyo, lakini hizi dalili huna, utakuwa hujaguswa na majini, ila utakuwa moja kwa moja una kijicho pamoja na hasadi. Kijicho na hasadi nitakutibia vipi? Nitakueleza kwa wakati mwingine. Lakini nitakutibia pia wewe ambaye tayari umeathirika na hasadi na kijicho na majini. Utaratibu wa mwanzo nikikutumia hii karatasi, basi yale ambayo ulitaka unieleze utayaona yamejieleza yenyewe. Baada ya taratibu ya mwanzo utaconfirm kama ni sadaka yako pale ambapo unajiweza. Halafu ukishafanya hivyo, prosesi ya pili nitakuelekeza namna ya kuoga maji ya hasadi, hata kama huna hasadi, kwa sababu kama ni kifungo, basi kuoga maji ya hasadi ni kufungua kifungo ili tiba ipate kupita. Kuna watu wengi wamefanyiwa ruqya bila kuondoshwa hasadi.
Unakuta uchawi aliokuwa nao umegoma kuondoka, kwa sababu kila kitu kina taratibu yake. Hii ndo A yake, B yake sasa ndo baadaye tiba. Ukishaoga hasadi, jambo linalofuatia utachukua udhu, utaelekea kibla. Baada ya hapo utachukua headphone, utaweka masikioni, utatia nia, nami nitakutilia nia, then nitakusomea ruqya kwa ukamilifu wake. Mdudu wako akidhihiri usiogope, uko mbali, lakini tutamuamrisha, tutamzungumzisha na tutamuhusia apate kuondoka, haiko na shida. Taratibu ya tatu, usiku wake utachukua punje 7 vitunguu swaumu, vimenya, utaviponda, utakamulia ndimu 3. Alafu ukilala usiku utapaka mwili mzima, vitakuletea usingizi mzito hujai kuona, lakini wa raha, hutoota ndoto mbaya. Na ukiona umepata usingizi mzito ujue vimefanya kazi, lakini kama unalala unashtuka baada ya kupaka, bado vimedunda. Lakini hii dozi ya vitunguu ni dozi ya siku 7, na utakapoamka kabla hujaoga unaelekea kibla, tunaanza kukufanyia vile visomo. Kinachotakiwa wewe kama una dozi yako ya visomo endelevu, usisubiri kupigiwa, kwa sababu watu wengi wameapply visomo. Watu wengi wanahitaji kupray, wanahitaji kuombewa dua. Kwa hiyo wewe midamu una kisomo utapiga katika namba zetu unazoziona mbele zaidi ya 20, alafu utasema nimepiga, nahitaji kisomo. Hapo tuna imani utakuwa umeshaoga, ushaamka bila kuoga vile vitunguu, umeelekea kibla ukisubiri kisomo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kukusaidia. Kwa hiyo utasomewa ipasavyo. Kama kuna uchawi utatapika, hakuna shida. Halafu baada ya kisomo hii, baada ya siku 7 utakuwa umeagiziwa katika nchi yako dawa za mashetani ambazo zitakuwa ni kinga kwako. Lakini pia kama hali yako umemezeshwa uchawi, ulishawahi kuota ndoto za kula vitu vibaya kama nyama za maiti, umefukuzwa na wanyama wakubwa kama ng'ombe mkubwa, ukashindwa kukimbia, una mashetani wale ghawas, ndoto zile za kuogelea ogelea unazama, basi hii ni issue. Hapo hapo ulipo tutakuelekeza tiba ile ya pilau ya dawa. Tutakuelekeza utachukua kiungo hiki na kiungo hiki, utavifanya mfumo utakaokuelekeza, utapika chakula hicho, utakila mfululizo siku 7 na utapata nafuu kubwa. Huu ni utaratibu kwa wale watu ambao wana mashaka na wameshindwa kuja, lakini kama una fursa basi fika katika nchi yetu tuliokuwepo Tanzania, itakuwa ni bora zaidi. Fika hapa Buguruni, kwa sasa tupo alhamdulillahi rabbil alamina, lakini kubwa zaidi mawasiliano hayo, na popote ulipo mkono wetu utakufikia insha Allahu taala. Inshallah, asanteni sana kwa kuchukua muda wenu. Mbele yetu tunaye Sheikh Abubakar, mzee wetu wa dua, mashallah, sharifu huyu, walii katika mawalii wa Allah, wazee hao wenye nidhamu ya kitarika walopata baraka ya mashekhe, pamoja na mzee wetu Sheikh Isa. Hawa wote ni watu wa dua, wanakukaribisheni mpate baraka zao. Unajua mambo ni wazee, na nikiwatizama tayari mvi zishawatoka, na unajua mzee mvi yake moja ni thawabu. Pengine Mwenyezi Mungu akatustiri kwa baraka ya utu uzima wao. Tukuageni tukikwambieni wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.